Kumwambia tu mzazi kwa Allah ni kosa likubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto kumjibu mzazi wake, huyo mwenye kuasi wazazi wake hata asimame Lailatul Qadr. Mtu wa nne hata asimame hayumo, qati'ur rahim, mwenye kuvunja undugu na ndugu yake. Mnafia hela, mnafia parcel, mnafia dunia, ndugu yako amsemeshani naye, mmefia dunia, amkufia akhera. Kwa Allah haumo. Mwenye kuharibu undugu wake, mwenye kukata undugu na ndugu yake Muislamu au ndugu yako wa familia, mnagombana, mnafia mirathi, baba amekufa, mkose kuuzisha, Qur'ani wagawie, msambae kila mtu bana. Mimi na wewe fi dunia wal akhira, wewe hata usimame kwa Allah haumo. Kwa nini? Qati'ur rahim, mwenye kukata undugu na ndugu yake Muislam au ndugu yake pia wa familia, sababu ya kimsingi wamefia dunia. Mkifia mambo ya Allah hakuna ubaya. Watu wa aina nne anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam hawapate usiku wa Lailatul Qadr. Je, hao watu wanne we humo? Kila mtu zaidi ya hiyo umehiji na mtu kufanya umra mwezi wa Ramadhani. Maka hivi imefurika. Maka imefurika. Mtu anakupa futari yake anakubembeleza na anakupa hela. Ufuturu yale maziwa kufuturu ili Allah amsamee madhambi yake. Ona wenzetu wanafanya kampeni ya kutafuta thawabu. Sasa wewe unakata kampeni ya uzi, wenzetu anakubembeleza, ndugu yangu, chukua kaka glasi kama futuru ili Allah anisamee madhambi yangu na kubwa. Wenzetu anakubembeleza na bahasha 100 au dala 200, 500,000 ya Marundi, wote utaziacha wewe. Napiga nasichukua, niko clear. Bismillah. Naenda kwa wengine, wewe nipe, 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 leta hela, nipe nikupe, nipe nikupe. Huu ni mwezi wa Ramadhani. Wenzetu huko Warabuni wanajua thamani bora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumfuturisha kufunga, akaanza kufuturu, we malipo yake unayajua. Je, bisha kumpa tu ndizi tu kwa Allah sio mchezo. Ndizi tu aanze bismillah, dhahaba dhama'u wa bital al-uruq wa thabata al-ajru inshallah. Ukaanza kumfuturisha, unajua malipo yake. Je, karibu nyumbani zile chapati, zile tambi, zile nyama za kusuku, zile nyama za chuku zipo, mleteye apige ashibe, apate nguvu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo mataki. Fanyeni kampeni, Ramadhani inatuacha. Ramadhani ndio ubora wake unawiva, tutafuta Ramadhani. Mama yangu, dada yangu, fanya juhudi Allah kwenye hili 10 uwe tofauti na 20 za mwanzo. Hizi 10 kuanzia leo ujitofautishe na 20 za mwanzo, uwe mtu mwingine kwenye 10 za mwisho. Lala kidogo usiku, au tunaweza kusimama usiku baada raka mbili, subhanallah, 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 wala kuone kuko kwenye ibada. Na ukisali tarawih huko katika Lailatul ni usiku, na ukisali laisha huko usiku, tarawih ni usiku au tarawih ni mchana? Mnaambia ni mchana, usiku. Na mwana kusali tarawih upata Lailatul Qadr, sio usiku, ni usiku. Sema ni usiku, usiku ni mrefu, naenda mpaka fajiri inapochomoza mambo yanakwisha. Yangu dada yangu, badilika 10 la mwisho. Acha mambo ya nguo za laidi. Watu wanaanza hivi, paraza dossier sasa. Nguo za laidi zinaanza. Wanaume wako krize. Acheni fujo. Hakuna safari na daku. Nikupikia futari. Nani kwambia maneno hivi moto unaanza kuwaka. Sheikh Abubakar. Moto unaanza kuwaka, sikia kabla ya moto ndio sasa inaanza. Mwanaume gani huyo? Sio wakanga wala Holande. Pikia futari na daku. Hao ni watu wanaume wewe. Kupokea mume wako unapata thawabu. Mwanaume yoyote atakaye mpokea mume wake ana thawabu. Hali ni ngumu, hakuna hela, tunashonje, turakene, Twarushe mambo ya ngola, achana ngola laidi, achana. Baadaye kupa hakuna hela, watu hawana hela, hali ya nchi ni mbaya, hela zina watu wadogo tu wamezibana. Mtu mmoja miliari 900, hayo ni maisha. Mtu mmoja anamiliki 900 milliards francs de dollars, miliari 900 ya dolari. Fanya chechi ya mdi, unahama nchi. Mtu mmoja amiliki miliari 900 ya dolari, kiumbe mmoja. Tata 500 ya vitu sina. Si mtu mmoja anamiliki hizo hela. Maisha mabaya mabaya haya, utamjua Allah, utakuwa na kiburi, utarau binadamu wenzako, utawanyanyasa ukiwa na utawala na mali za kupindukia. Sheitani weka fungo la kiburi. Gari tu kwa tuna kagari unafunga vio kagari tu kadala 800 Dubai, funga vio, anafunga kagari tu. Je, upate cheo, upate hizo pesa miliari 900 ya madolari. Hizo pesa wakitupa hapa, naenda kulala. Naenda kulala, naamka saa 6 na sali, narudi kulala. Naishi kwa kulala. Pesa zinapita upeo wa binadamu. Kwa hiyo dada yangu, badilika. Kumi hili tubadilike, tuwe wangine parapori ya 20 za mwanzo kwa kutafuta usiku wa Lailatul Qadr. Mtu ajijue, watu wanne niko na ngapi? Hata moja, alhamdulillah. Niko na moja, acha nitubu niitengeneze kabla ya Lailatul Qadri haijatokea. Sasa haraka muombe msamaha ndugu yako, batusameane kwa ajili ya Allah. Muombe msamaha, msameane ili upate ushinde wa huyo usiku wa makadari, usiku wa ajabu. Wanaulilia nyumati zilizotangulia hawakupata hii zawadi, watu mwanzo hii zawadi hawakuipata, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma wake na mapenzi yake kawadia umati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni wewe mimi na yule zawadi Lailatul Qadr, wengine hawakupata. Mama yangu, dada yangu, changamka kwenye kumi la mwisho, fanya juhudi ambayo sio ya kawaida, ili kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala upate huyo usiku wa Lailatul Qadr. Tunasoma Qur'ani kidogo ili Allah tupe thawabu inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Ndugu zangu ndani ya Uislamu, namshukuru Allah, naziomba Na amani zimwendee nabii wa umma Mtume Muhammadi na wacha Mungu wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Jiunge nami katika wale ambao wako ndani ya ulimwengu wa uchamungu na kupewa pongezi kuidiriki Ramadhani. Lakini pamoja na hivyo jeneza za watu bado zinaendelea kupishana, zinaelekea makaburini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupenda. Baada ya kutupenda aliona tuachi bure ila atuletee zawadi. Na zawadi kubwa hii ni mwezi wa Ramadhani. Si kwa akili zetu, wala hatutoi pesa yoyote kumpa Allah Tabaraka wa Taala, ni Allah ana mwenyewe kutuzawadia zawadi kama hiyo. Ni kweli hali na hali ya kisiasa imetutisha, lakini itaneni tena tena, muitane jameni, twendeni tutengeneze imani, kwa kuwa pamoja na matatizo ya nchi, lakini uhai wa binadamu simami ukangoja, siku zinakwenda na ibada za Mwenyezi Mungu hazisimami, hata iwe vita aina gani, wanalazimika watu waswali wafunge, hakuna kusimama, hata iwe vita aina gani. Hautomwambia Mwenyezi Mungu umenizulumu umri wangu juu umri mwingine ulikuwa mvita, nirudishie usalama, haiwezekani. Ni kuwa wakati ikifikia wanazikwa watu, wameunga waliounga. Acha wai, uko wapi? Rwanda. Kuna hali gani huko? Wapi? Burundi bado. Uko Uganda hivi sasa. Eti bado, acha nende Uganda. Vipi huko Burundi? Bado. Uko Nairobi. Unakwenda wapi? Kwenda wapi? Weka istiqama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kokote utakuwa kwa wakati kitakudiriki. Kitakufata hata chumbani kitakudiriki. Na kama hakuna wakati, gane namna utapata uhai na utaishi. Hii ndio istiqama. Ndivyo walivyoishi wacha Mungu. Lengo la kuletea mwezi wa Ramadhani sio kuvunja imani, sio ibada. Bwana vipi magume? Bwana vipi haiwezekani? Bwana hapana kuzungumza neno. Alhamdulillah, Mungu yupo. Aliyoyataka haya ni Allah Tabaraka wa Taala. Acheni kuharibu imani, zitengenezeni imani ziende sawa sawa. Tuhunge twende wapi? Bado kuna matatizo, lakini wenye imani zao nzuri alhamdulillah, unamuona anatoka Rwanda anakuja kwa kutembea, rudi nyumbani. Sasa unamtupa mme. Muone haya kina mama. Umetupa mume unakwenda Ramadhani iko hapa. Naenda unipeleke mimi watoto. Maana bwana mwe mnakwenda kuishi. Bwana ndo afe. Mwe mnakwenda kuishi. Tayari. Tuliona ni matatizo. Huyu tunasikia lovefu. Wewe unayajua ya kesho wa masun bi ayi ardhin tam. Wewe hujui lini maiti ya kuchukua. Wewe una ahadi na Mungu. 29 haikupita. Si ilipita. Hello kenze ndo hatari itapita salama kwa sababu mwenye usalama yupo. Ni Rabbul Izza. Natangaza vita, unaitangaza vita wewe unaijua, ukose kusema Allah iziwie vita tupate amani. Waislamu wako wanaisukuma vita. Watu binadamu wanasukuma. Tariki fulani ndio itakuwa hatari. Yaani unaonesha itakuwa hatari. Itakuwa hatari. Wewe unaipenda hatari. Usimwambie Allah za hatari taifa libaki na salama. Ummatu Muhammadi. Ni Mungu, msitupi msimamo umma wangu. Msitupi msimamo. Msitupi msimamo. Msimamo. Ya kesho Mungu anayajua. Allah ana uwezo wa Burundi kesho amani ya raha. Ukaiona ukajiuliza inatoka wapi? Inatoka wapi? Salam wa salam, wewe ndio amani. Hata ndugu zenu lakini mjua Allah wanaingia. Kuna wageni wanaingia wana nchi za kimataifa mbalimbali, Ulaya, Asia, Omani, wapi. Mnakuja kuna matatizo, wanasema hey, mbona mko? Wanajua Allah. Wanasema Allah yupo. Wanaingia na wanatoka na wataingia kwa kuwa wanamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama Mungu hivi sijui unaishia wapi? Kwa mkambi ya wakimbizi anda unakwenda wapi Abdallah? Kwa hivyo tumjue Allah. Allah kuleta mwezi wa Ramadhan alilenga vita ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum, enyi mfunge mwezi wa Ramadhan kama walivyolazimishwa kabla yenu, kubwa mfikie kuwa na Allah katuweka wacha Mungu. Alhamdulillah, tuko Burundi kikao na mawazo ondoa, acha habari, acha kusikia sikia makuru ya masiasa ya Muislamu. Hivi.
Hiyo sio vyako wewe. Wamesema umesikia na wewe unaagiza kwa mwingine. Hayo sio yako. Muislamu, hivi ni vichafu vya Muislamu kusikiliza. Muislamu anatuliza imani. Na hiyo habari ndio inakuwa kwenye roho yako. Lengo la Allah la'allakum, tufikie kuwa wacha Mungu. Mwenyezi Mungu ameileta Ramadhani ya Mungu, alhamdulillah. Kesho swaumu saa 9 ya mchana, tarehe 30 ya Shaabani, na mle kabare ali simu, halo Bakari, ni nani? Mimi ni Jean Cope. Jina langu Islamu Mahmudu. Unataka nini? Anamuuliza Abubakar. Abubakar, unataka nini? Nasikia kesho ni Ramadhani saa 9. Kesho ni Ramadhani. Sasa she, mwezi umeonekana, utaonekana mchana. Huyu ni mlevi kwenye kabare yake, ana hamu ya kuipokea Ramadhani na yeye. She akimwambia ndio kesho ni Ramadhani, kweli she? Anamuita we nani Jamari? Ongea mwisho. Hata ingine ya mstari ya mwisho, kesho ni Ramadhani. Maana yake kesho wote wanaelekea kuwa wacha Mungu. Ni hivyo Allah alivyofanya, na aliacha po, na leo ametulia. Kitizama uso wake una njama, ni nuru inakuja juu ya la'allakum, ili tufikie kuwa wacha. Ndio lengo la Allah, na aliyetuletea Ramadhani ni Allah, aliyefanya uchamungu ni Allah, bila polisi. Polisi choka barabarani kutuliza maandamano, lakini Allah anaweza kuyatuliza mwenyewe. Na ndivyo polisi haina uwezo wa kutuita sisi tuwe la'allakum tattakun, lakini Allah ana uwezo. Mtizame mtu na ushungi wake kaweka kichwani, hauzoei ushungi tereza, kila kokota unatereza hivi, ameweka kwasi ushungi ukae kichwani na yeye aingie la'allakum tattakun. Unamtizama msikitini, unamkonya yako, mtizame huyu anakuaga muache, unamtaka nini? Mtu na Mola wake. Leo ni mcha Mungu, unaweza ukamkuta pepo. Ni mcha Mungu, la'allakum tattaquna. Hakuna dada wa Kiislamu anatembea kichwa wazi, hakuna. La'allakum tattaquna. Kuna kofia wanaume wanatoa sehemu zimeunda, inatoa rehe, lakini anaweka kichwani. Tasbihi kubwa ita Allah subhanallah, ndio la'allakum tattaquna. Akaiweka la'allakum tattaquna. Waruka usiku wameacha, hawaruki, hakuna connection ya kuruka. Visuma vya wanaume wa watu. Eka kanenda kwanza mpaka Ramadhani. Allah amewakusanya lakum tattaqun, ili mfikie kuwa wa Mungu. Dada bumetulia sasa. Mamudu niko nataka orange. Hakuna, hakuna, inatulia hivi. Ni SMS zilizojaliwa kheri na taufiki. Allah akatuweka la'allakum tattaqun. Saa 12 watu wote wacha Mungu nje ya misikiti Waislamu, ndizi ziko, watu wamekaa na ndizi, watu wamekaa na hembe mikononi, mtu yuko na mua mkono, unajiuliza saizi atatoa kisu wapi? Yeye anahangaika, anafuta Bilali aadhini, Bilali azini, azini haraka, hauli mpaka Bilali aadhini. Mungu ataniadhibu. Watu wote wametulia. Allah tuliza ndugu zangu, lengo lake ni la'allakum tattaqun, fikie kuwa wacha Mungu, wacha Mungu. Nawapigiaga mfano kila wakati, mtu umeandaa daku yako, umeipokea kuku yako, pilau yako, unaeleza nitaila leo usiku, na tangu Ramadhani anze nilikuwa sijapata daku nzuri, nimekopa pale kwa ndugu yangu Abubakar Habat Sauda, amenisaidia kidogo, nimenunua kuku, nimenunua kidogo kapilau mama fulani. Leo mke mnalala, mnapitiriza Waislamu, inatolewa Allahu Akbar, Allahu Akbar, mama fulani anakugusa adhana, adhana adhana au ni adhana ya kisimamo? Kuna kwaga adhana ya kisimamo, kuna adhana ya kisimamo. Ummatu Muhammad ni adhana ya alfajiri, adhana ya kudiriki alfajiri ndiyo hiyo. Sasa mwanaume anakwambia wangu, daku yangu, daku yangu, mwambia kuwa tutaifuturu jioni saa 3, saa 2, inatoa moshi mfuko, inatoa ule mvundo. Eva fulani, mimi naona haifiki jioni.
Ipashe pashe uibunge bunge bwana, nimekopa haifiki wala inanuka. Acha tuwape watoto. Mwanaume anatoa tusi, wanawaambia watoto kuleni, wana haramu, mnajua yake, anawasukumia kwa sababu daku imekwenda. Kwa nini usiili? La'allakum ayyama ma'dudat, ni siku zinahesabika. Na Allah lengo lake anasema tuifungeaje? Man swama Ramadhana imanan, tuifunge kwa imani. Funga tu kushinda na njaa, tukiifunga kwa imana, la'allakum tattaquna. Mkosa nani? Wakamuuliza umemjuaje? Akawaambia watu wa Muhammad, simahum fi wujuhi athari sujud, wana alama ya nuru kwenye uso wao kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Na hapo ndipo zama wakamkamata Abu Yazid al-Bastami. Walipomkamata wakamuuliza, wewe umefata nini? Ikawa kwa hukumu, ahukumiwe au wawe adhuwe afanziwe nini, lakini tutapata ilmu kwa hawa kwa sababu wana ilmu. Aliulizwa maulizo lakini juu ya istiqama ya kumjua Allah, yasikilize maulizo ya haraka haraka alipokuwa akiwasomesha Wakristo. Mkubwa anamuuliza, niambie kimoja hakina cha. Akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaona mama, niambie viwili hakuna cha tatu. Akamwambia usiku aidha mwanaume na mwanamke. Niambie vitatu hakuna. Akamwambia miujiza mitatu ya Musa na Khidri. Niambie vine hakuna cha tano. Akamwambia vitabu vine vita Injili, Taurati, Qurani, Zaburi. Niambie vitatu hakuna cha sita. Akamwambia sala tano walipewa Waislamu. Yuko anajibu moja kwa moja, ni sala tano walipewa Waislamu kila siku, ni tano hazitazidi. Niambie sita hakuna. Akamwambia siku sita Mungu aliumba mbingu na ardhi. Ni saba hakuna nane. Akamwambia nitakufasiria kwa upana, ziko mbili hakuna ya nane. Ziko ardhi saba hakuna ya nane. Ziko siku saba za wiki hakuna siku ya nane. Akamwambia niambie vinane hakuna tisa. Akamsomea yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin, kuko malaika wanane wanabeba arshi ya Mwenyezi siku ya Kiyama. Niambie tisa hakuna kumi. Akamwambia tisa ya Musa kwa Firaun, iko miujiza tisa. Ni kumi inakubali kuongezwa. Akamwambia ni Mwenyezi Mungu, man jaa bil hasanati falahu ashara amthalia. Ukifanya mambo, ukifanya jambo moja unalipwa mara kumi tena mara kumi. 11 watoto wa Yaaqub, kina Yusuf wa kina Binyamin. Kisha akamwambia niambie mti aliyoupanda Mwenyezi Mungu una matawi 12, na kila tawi moja lina majani 30, na kila kwenye jani moja kuna matunda matatu, jua linaiangazia na matatu yako chini ya kimvuli. Akamwambia mti ni mwaka, matawi 10 miezi, na majani 30 ni siku za mwezi. Na kila hayo matunda matano ni swala tano, mbili ziko kwenye jua ni mchana, na tatu ziko chini ya kimvuli ni swala tatu za maghribi, al-isha, alfajiri, dhuhuri, al-asri, jua linaangazia. Akachoka sasa, akamwambia niambie kaburi ilitembea na mwenye nayo. Akamwambia ni kaburi ya Yunus alipomezwa ndani ya samaki, ile ikenda inatembea ndani ya bahari. Akamwambia niambie zimeumbwa hazina baba wala mama. Akamwambia Adam na Hawa, kisha kondoo iliyozawadiwa Ismaili ichinjwe mia iliyotoka ndani ya jiwe katika kisa cha Saleh. Ndugu zangu, hauwezi kuyajibu majibu kuwa msimamo. Hao ndio wacha Mungu waliana ardhi, mmoja akamuuzia mwingine, aliyonunua anakwenda kuweka shamba alime, kulima hii panatoka ndani yake jiwe, kufunua sashe akakuta ni jiwe la dhahabu, akalinyanyua aliyenunua ardhi amana, akapeleka kwa yule ambaye alimuuzishia, akamwambia ni ardhi sikununua jiwe, nimekuletea uliyeniuzishia. Nani ataweza? Nasema niko mcha Mungu, mimi nasali usiku. Mungu wasikia hao wacha Mungu, rijaluhum tijaratun wala bay'un an dhikrillah, biashara haziwapumbazi, wanamjua Allah. Niko mcha Mungu, watazama. Ipo anamwambia yule aliyemuuzishia, anamwambia kuna matatizo, mbona umekuja? Yule anamwambia ndiyo, kuna matatizo, nilivyochimba kwenye ardhi nimekuta amana yako hii, jiwe la dhahabu nimekuletea, unaweza ukachukua amana yako. Yule akasema sio amana, Niliuzisha parsele na vyote. Na yule akakataa. Huyo akamwambia utachukua thawabu yako, na yule akasema utabakia yako. Wakakamatana kwenye mashati, utachukua, utachukua, sichukui, utachukua. Waislamu hawa ni wazimu katika akili ya wenye ni wacha Mungu kwa malaika wanatabasamu mbinguni. Hawa ndio wacha Mungu Waislamu aliyowapenda Allah wa Taala, malaika wanaona raha. Hawa wacha Mungu ambao Allah aliwaita, innal ladhina qalu rabbuna Allah mastaqamu, hawasemi, hawaleti wote Waislamu watulia. Baba mmoja anaishi na mke wake wakiwa wacha Mungu katika maisha yao, wacha Mungu mzuri wa raha, lakini wote ni wamaskini katika maisha yao ya umaskini. Mungu akawaletea neema, akapata mali mke na mke wake. Walipopata mali, siku moja mke maasi, dini ni ndogo, cha Mungu, mke akamwambia mume wake, na kuomba na usinikosee, ninataka unizawadie mapenzi, zile ambazo mnavikaa, ulie uje unipike, nihakikishe mapenzi ya wewe. Mwanaume akamwambia, chochote Mungu atanipa ni zawadi, ipokee kwa kuwa zawadi hailazimishwi. Ndugu zangu, alimkera mume, mume akaamua siku moja akaenda akanunua kitu, akatunua kitabu kizuri, akakifunga kina mafunzo mazuri, akafunga na ua lake, akaja nacho nyumbani. Mke kuwa ya juu ishapanda kuzidia. Alipo nyumbani akamwambia mke wangu, hii ndiyo zawadi upachukua, mapenzi ninayokupenda, raha ninayo wewe. Mke akachukua, acha ni nini? Akamwambia hichi ni kitabu kina maslaha na katika maisha yako. Vikapanda mke akamwambia, na wewe na mapenzi yanapotea, hutaki tena. Arusha kile kitabu, akavaa vitu ndani, akafunga vyake. Mama akenda, ndoa ikaharibika, akenda zake huko akapotea. Baadaye mume hakufanya chochote, akaweka yake shavuni, analia usiku na mchana juu ya mke, mke hamuelewi na yeye ni mcha Mungu. Zangu Waislamu, vitu vimeharibika ndani ya nyumba, siku kwa siku, siku kwa siku analia, roho ikatoka akaweka dunia. Alipokuwa akazikwa, nyumba mke baada ya muda anaelewa mume achaje atime, akaikuta nyumba chafu imeharibika, akaelewa mume wangu alikuwa na hasira, kuna nini? Akiona kile kitabu kilichofungwa katika ambraji nzuri ya kadoo, ili labda kuna maneno, funua hivi, akaikuta pete ya aliyoletewa na mume wake. Cha Mungu hawana haraka, wameridhika. Anashika tumbo la mke wake, hii mimba yangu ya kwanza na kwenda, lakini Mungu ndiye mwanangu. Alivyokwenda muda mpaka akarudi, akakuta mke kisha fariki dunia. Akasema, ya Rabbi, ya Rabbi, wa ukhalifu ahadi, imekuwaje uniuie nilikosea? Anauliza kaburi la mke wake, anakwenda kulitazama, linatoa moshi, linatoa moshi kaburi. Jiuliza, Allah, mke wangu amekuabudu, ameswali sana, amefanya mke wangu, ya Rabbi unamchoma. Afunua kaburi, akaukuta moshi si wa kawaida, moshi wenye rehe nzuri, lakini alipofika chini akakuta mke kala mauti, lakini mtoto mzima amekaa pembeni. Akanyae akalia sana, akamuuliza Allah, nieleze tafsiri ya mambo, nieleze Allah, wewe kuna nini? Ummatu Muhammad. Analala anaota, anaiona sura alivyosafiri, alivyoshika mkono wa mke wake, akamwambia Allah, nili mwanangu. Mungu akamjibu akamwambia, si unaona siku uliniwekesha mtoto au kuniwekesha mke, ungeniwekesha na mtoto ungevikuta vyote hapa. Ukiondoka keshe Mungu wanao, Mungu vyako, mwambie Allah nilindie wacha Mungu waliomjua Allah tabaraka wa taala, wakamsogelea Mungu subhanahu wa ta'ala na wapenda na hayo lengo la lakum fikie kuwa wacha Mungu. Amechukua jiwe lake akiwa amelima shamba lake, anasikia Pembeni ya shamba pori inacheza, akaelewa labda mwizi, akainua jiwe mcha Mungu akalirusha likampiga mtu, kumbe yumo ndani ya pori kwenye kichwa, yule mtu akaanguka kafa. Wakamkamata, unaua mtu, unaua mtu.